Tunaona mara ya kwanza mwanakondoo mbinguni, damu ya mwanakondoo tunaona inatumika mbinguni, inaleta ushindi kwa malaika dhidi ya Lusifa na ndenga, shetani, ibilisi, nyoka wa udanganyaji ulimwengu.
Amen. Yes.
Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Sasa hapa, hiyo ilikuwa ni Pasaka ya kwanza iliyofanyika mbinguni. Pasaka ya pili ikafanyika pale kwenye bustani ya Edeni.
Ehe.
Hapa tunaona mbinguni nyama ilifichwa, haikuonekana, na ilitumika damu peke yake, lakini nyama haikuonekana peke yake.
Sawa sawa.
Tunaona hapo damu na lakini pia tunaona kwenye bustani ya Edeni kulikuwa na Pasaka. Mwanadamu aliambiwa na Mungu, usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula utakufa hakika.
Na mabaya.
Bwana anamwagiza mwanadamu, na mwanadamu akala matunda.
Amina.
Alikula,
Alikula.
akala matunda ya bustani ambayo yalikatazwa, na Mungu alisema siku utakapokula utakufa. Sasa alipokula alikufa?
Hakufa.
Jamani, twende polepole. Alipokula alikufa?
Hakufa.
Ilibidi afe, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Uti.
Kwa hiyo ilibidi afe, ila kwa huruma za Mungu akamchinja mwana kondoo, akamtengenezea mavazi ya ngozi. Kwa hiyo yeye amejifunika na majani, ila Mungu akachinja mwana kondoo kwenye bustani ya Edeni, akatengeneza mavazi, nyama akaficha, damu akaficha, akatoa ngozi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni Pasaka ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pasaka ya mara ya pili tunamwona. Na kwa sababu hii nataka nikwambie jambo moja. Hakuna namna yoyote ya ushindi wa mwanadamu dhidi ya Ibilisi na shetani bila kitu kinaitwa mwana kondoo wa Pasaka. Ushindi unapatikana kwenye hili eneo peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaona hiyo hapo malaika pilika pilika zao zote ililazimika watumie damu ya mwana kondoo kumshinda Lusiferi.
Yes.
Wewe pia mwanadamu, ili ushinde, lazima damu ya mwana kondoo itumike.
Amen.
Weka mkono wako kama unanisikia.
Amina.
Hii ni habari njema.
Sana.
Mwambie jirani yako, hii ni habari njema. Kuna majitu yanashiriki Pasaka hayaelewi maana ya Pasaka. Yanaenda kusherehekea Pasaka, yanalewa pombe. Kuna majitu yanashiriki Pasaka hayaelewi maana ya Pasaka. Na hii angalau leo nigusie kwa uchache mambo haya. Pasaka ya pili ndiyo sasa tumesoma hapa, ya tatu ndiyo sasa tumesoma hapa. Mungu anawaambia watamla Pasaka, mwana kondoo watamchinja jioni. Hajasema watachinja wana kondoo. Sentensi inasema watamchinja mwana kondoo.
Kondoo.
Na kwa sababu hii haijaonyesha kwamba watachinja kondoo wengi, lakini inaonyesha watamchinja mwana, watamla huyo mwana kondoo, kwa sababu ndio Pasaka.
Kondoo.
Hawa wote wanaotajwa na Biblia kuanzia kitabu cha Ufunuo huko mbinguni wanaotajwa, na tunaanza kuona hapa anataja kwenye bustani ya Edeni kondoo aliyechinjwa kutengeneza mavazi ya Adamu ili kusitiri aibu yake, mpaka kwenye Pasaka ya Wayahudi wana wa Israeli kule Misri. Mambo haya yote yanatajwa ni kivuli cha Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu.
Amen. Amina.
Haleluya. Kwa huyu ndiye ambaye tunanena habari zake, ambaye alichinjwa.
Amen. Sawa sawa.
Ukisoma kwenye kitabu cha Injili cha Ufunuo anaeleza huyu nani atakaye kufungua kitabu.
Sema ikachafuka.
Ikachafuka.
Damu yake ikawa inalia, inadai mauti. Yaani mwili wenyewe ukawa unadai mauti. Mungu hakuwa na namna ya kufanya, akachinja mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo ilifunika dhambi za Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ilipofunika haikuziondoa dhambi zake. Kwa hiyo zilikuwepo. Na tunaanza kuona hapo hapo Misri kwa wana wa Israeli damu ilitumika kupaka kwenye miimo ya milango.
Ndiyo.
Kushoto wakapaka damu, kulia kwenye kizingiti cha mlango, kushoto na kulia wakapaka na juu. Hii waliokuwa wanapaka ni alama ya msalaba. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu walipaka hapa chini wakapaka na huku juu. Maana yake ni alama ya nini? Ya msalaba. Kwa nini? Kwa sababu tatizo lenyewe lilianzia kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na tunauona mti unaanza kutumika.
Sawa sawa.
Walipochinja damu ikatumika kupaka kwenye miimo ya milango.
Sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakaambiwa huyu mwana kondoo watakayemchinja wasimtokose kwenye maji, watamuoka kwenye moto.
Ndiyo.
Na kuoka kwenye moto maana yake wachukue mti halafu kama unajua kuoka, yani kuwepo na kitu kinachosaidia ile nyama isije ikatumbukia chini kwenye nani, unaoka, kuna kitu. Kwa hiyo walitumia mti kuoka. Amen.
Amen.
Ule mti uliotumika kumuoka mwana-kondoo ni alama ya msalaba.
Amina.
Yesu Kristo alitundikwa msalabani akaokwa. Maana yake mateso aliyoyapata ni kama kuokwa msalabani, ni kama kuokwa kwenye moto juu ya mti. Amen.
Amen.
Pasaka, wakala Pasaka kwa mara ya tatu inaliwa Pasaka wana wa Israeli pale kwenye bustani pale ni Misri. Na usiku ule kuna jambo lilitokea la ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waliambiwa hivi, mtu asipopaka damu kwenye mimo ya mlango tusilaumiane. Kwa nini? Kwa sababu malaika aliyetumwa kushughulikia kuleta mauaji, kuleta hukumu ya wana wote wazaliwa wa kwanza, wa mzaliwa wa kwanza wa Farao, mzaliwa wa kwanza wa waziri mkuu, mzaliwa wa kwanza wa mnyama, mzaliwa wa kwanza wa mjakazi, mzaliwa wa kwanza alipaswa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa Mungu wakati anaishughulikia dhambi alitumia hizi gharama. Walikufa watu nchi nzima, kukawa na maiti za kutosha. Na yule malaika aliambiwa hivi, mahala utakapopita ukakuta hakuna damu, chinja.
Sawa sawa.
Tuko pamoja?
Amina.
Na yule malaika yeye akili hana za kutafakari kwamba hapa kuna nani. Yaani yeye aliloagizwa tu kwamba mahala ukiingia ukakuta hakuna damu, fanya nini?
Chinja.
Chinja. Kwa hiyo ilikuwa ni kufyeka. Yaani malaika alipita usiku wa manane anafyeka.
Mm.
Popote ambapo anaingia anakuta hakuna damu anafyeka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Pasaka ni ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Pasaka ni ukombozi ambao tunaanza kuona mbinguni, tunaanza kuona Adamu, tunaanza kuona wapi? Misri. Pasaka ya tatu ambao ni ukombozi. Hawa watu ili waweze kutoka Misri, haikuwezekana kutoka kirahisi. Tunakwenda sawa sawa, kwa sababu hawa watu walishiriki dhambi. Usije ukafikiri wana wa Israeli walikuwa takatifu. Wana wa Israeli walikuwa na dhambi kama wengine wakiwa pale Misri, na wao waliabudu miungu ya Misri, walishiriki kuisujudia miungu ya wapi? Ya Misri. Kwa kama wasingechinja mwana-kondoo wangekufa. Haijalishi kwamba wao ni wana wa Israeli na wangekufa, kilichowasaidia ni mwana-kondoo ili wasife.
Amina.
Tuko pamoja wana wa Mungu?
Amen.
Mwambie jirani yako, kinachokusaidia wewe
Kilichokusaidia
na kitakachokusaidia wewe ni kukubali kazi ya msalaba,
na kitakachokusaidia wewe ni kubali kazi ya msalaba,
kazi ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa bahati mbaya sana, damu ile iliyotumika kwa kipindi cha Agano la Kale ilikuwa ni ya wanyama, kwa hiyo haikutoshea kabisa kuondoa damu. Hiyo ilifanya kazi ya kufunika damu, na ndio maana haikuwa rahisi, yaani ili mtu aweze kuomba Mungu na Mungu aweze kusikia maombi yake na Mungu aweze kumbariki, alilazimika achinje mnyama. Utaratibu uliendelea Agano la Kale, sadaka zote zilikuwepo za kuteketezwa. Tuko pamoja? Sadaka zilikuwepo za kuteketezwa. Kwa nini? Kwa sababu mtu ili aweze sadaka yake ipokelewe, sadaka yake ikubalike, lazima damu imwagike ili aweze kuomba baraka mbele za Mungu na Mungu aweze kusikia. Damu ya mnyama ifunike uovu wake.
Yes.
Kwa hiyo utaratibu uliendelea hivyo hivyo. Akina Ibrahimu walichinja, akina Isaka walichinja, na watu wengine walichinja. Iliendelea utaratibu wa kwa nini? Kwa sababu ilikuwa hakuna namna, mwaka ukipita kile kilichofunikwa kinatokeza tena. Tuko pamoja? Na hata watakatifu waliotangulia wa Agano la Kale hawakuwa wakamilifu kupitia damu ya wanyama. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hawakuwa wakamilifu. Na hii inatupa uhakika pale ambapo tunapozungumzia Pasaka ya Yesu Kristo, ambayo sasa yeye anasema mkila mwili wangu na kunywa damu yangu mtaishi milele. Kwa Pasaka ya Yesu hapo vyote vinatolewa. Huku nyuma damu walikatazwa, ilifichwa na hawakuruhusiwa kula damu huku nyuma. Kwa hiyo Agano Jipya akasema hivi, mkila mwili wangu na kunywa damu yangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ataishi milele. Kwa nini? Damu ya Yesu ndiyo pekee yenye nguvu ya kuweza kuiondoa dhambi. Tunakwenda sawa sawa wana Mungu? Yaani dhambi kupitia damu ya Yesu ndio inaweza kuondoa. Kwa hiyo Yesu akiwa msalabani akapigwa mijeledi, akavuja damu ya kumtosha. Biblia inasema wakati ule Yesu anakata roho, kuna vitu vilivyotokea, kuna tetemeko la ardhi lililotokea. Biblia inasema wakati ule Yesu akiwa msalabani, damu zinavuja, tetemeko likatokea, ardhi, miamba ikapasuka. Haleluya! Giza likapoteza mwanga wake, kukawa na giza. Na wakati huo huo makaburi yakafunguka, na yalipofunguka makaburi ikainuka miili ya watu waliotangulia kufa zamani, ili kuonyesha ya kwamba ushindi wa mauti umepatikana, kwamba hapakuwa na namna nyingine ya kushinda mauti ila kupitia damu ya Yesu Kristo pale msalabani. Tunakwenda sawa sawa, tuko pamoja wana wa Mungu.
Amina.
Mungu anao utaratibu ambao hauwezi kubadilika. Damu ya wanyama na damu nyingine, Mungu alihitaji damu isiyo na hatia, na ndio maana tunaona hivi, aipate wapi damu isiyo na hatia? Damu isiyochafuka. Ya wanyama haina uwezo, ya wanadamu wengine haina uwezo. Ndipo Mungu alipoona amlete Yesu, na akaona amlete Yesu kupitia namna gani? Yaani Yesu amtoe huko mbinguni amuingize kwenye tumbo la Bikira Maria. Akiwa ndani ya tumbo la Bikira, damu yake isichangamane na damu ya mtu mwingine yeyote. Damu ambayo itakuwa na nguvu ndio hiyo ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kupitia hii damu ya Yesu Kristo ambaye sasa ndiyo tunakumbuka ya kwamba ukombozi wa nafsi, wa roho na mwili, mauti haina nguvu kwao waliomwamini Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Na kwa sababu hii Yesu Kristo akafa pale msalabani, na alisema hivi ya kwamba imekwisha.
Kwisha.
Kamata jirani yako mwambie imekwisha. Imekwisha. Kazi ya msalaba imemaliza matatizo yote.
Yote. Amen.
Matatizo yako ambayo Na suluhisho, yaani na magonjwa yako ambayo hayakuwa na suluhisho, kazi ya msalaba imemaliza pale. Tunakwenda sawa sawa? Madeni yako ambayo yalikuwa hayana namna ya weza kuyalipa wewe, kazi ya msalaba imemaliza pale. Kwa hiyo tunaposherehekea habari ya Pasaka, ni jambo la kufikiria na kuona lina ukweli usiopingika kwamba damu ya Yesu ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu tuangalie hilo kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ile.